Aljebra, tutaongea hapa tutaongea kuhusu aljebra. Aljebra, tabia za kuongeza na kanuni za kutoa. Kanuni za kutoa. Rules, kanuni, rules, subtraction rules, aljebra. Tabia za kuongeza ni addition properties. Kanuni za kutoa, subtraction rules. Au unaweza sema tabia za kutoa. Acha tuongee kuhusu vitu kadhaa. Hapa kuna tabia ya mabadiliko, commutative property kwa Kiingereza. Hii ni kama A ongeza B unapata B ongeza A. Itakuwa 1 ongeza 2 ni 2 ongeza 1. Haijalishi vile ambavyo unaziandika, jibu itakuwa sawa. Kuna tabia ya uhusiano, associative property. Hii inakaaje? A ongeza B ongeza tuseme hakuna herufi ya kama hii kwa Kiswahili. Lakini wacha tuiandike. Itakuwa ni A ongeza B ongeza hii. 1 ongeza 2 ongeza 3 ni sawa na 1 ongeza 2 ongeza 3. Tabia ya yenyewe. Yenyewe. Identity. Identity property. Identity. Ni A ongeza 0 ni A. 2 ongeza 0 ni 2. Wacha sasa tufanye tabia za kutoa. Kwa kutoa kuna tabia ya yenyewe. Tutaongea kuhusu tabia ya yenyewe pekee. Tutaendelea kuongea kuhusu vitu vingine tukiendelea. A toa 0 ni A. 3 toa 0 ni A. Hapa sasa tunaambiwa tunaandika, tuseme tumeandika E. Na hii ni tabia gani? Ni tabia ya yenyewe ya kuongeza. Yenyewe ya kuongeza ni E. Hii itakuwa ni 20. Itakuwa ni tabia ya mabadiliko. Mabadiliko ya kuongeza. Itakuwa ni E. Itakuwa ni kama hii. Tabia gani? Tabia ya uhusiano ya kuongeza. Hii ni tabia ya yenyewe. Yenyewe ya kutoa. Hapa ni 6. Yenyewe ya kutoa. Tuseme tumeandika hivi. Hii ni gani? Hii ni tabia ya mabadiliko. Kwa sababu tukianza kuongea kuhusu tabia ya uhusiano ya kuongeza, tuna nambari zinabaki pale ambapo ziko, lakini ile kitu tunabadilisha ni pahali tunaweka hizi inaitwaje? Sijui vile ambavyo vile zinaitwa kwa Kiswahili. Vile ambavyo zinaitwa, vile ambavyo vinaitwa kwa Kiswahili. Kiswahili sanifu. Hapa basi hizi zimebadilika.
Hii imesonga hapa, hii ilikuwa hapa, imesonga ikakuwa ya kwanza upande huu. Kwa hivyo itaitwa mabadiliko ya kuongeza. Moto anaweza kukimbia kilomita 5. Kwa hivyo Moto anaweza kukimbia kilomita 5. Hazina anaweza kukimbia kilomita. Hazina anaweza kukimbia kilomita 4. Hodha anaweza kukimbia kilomita. Hodha kilomita 7. Tumeambiwa suluhisha, pata jumla na suluhisha, pata jumla na suluhisha kwa akili. Kwa akili inamaanisha usitumie, yani usitumie nini? Usitumie inaitwaje michoro. Usitumie mchoro. Aya, utafanya hivi: 5 ongeza 4 ni 9, 9 ongeza 7 ni hiyo kilomita kwa jumla. Ukisuluhisha kwa akili, kwa sababu au unaweza andika fanya hivi: 7 ongeza 4 ni 11, 11 ongeza 5 16. Hapa tunaambia Rehema aliuza. Rehema aliuza. Hiyo ya kwanza ilikuwa tabia gani? Ilikuwa tabia ya mabadiliko. Wacha tufanye ya pili. Rehema aliuza machungwa ni 19 kwa saa ya kwanza. Akauza 0 kwa saa ya pili. Aliuza machungwa ngapi kwa jumla? Ngapi kwa jumla baada ya masaa 2? Hapa utaandika hivi, ongeza 0 itakuwa e. Kwa hivyo hii ni tabia gani? Hii ni tabia ya yenyewe ya kuongeza. Tutaandika machungwa. Jibu ni haijalishi sana ukiandika machungwa. Chuma alikuwa na maembe 5. Chuma alikuwa na maembe 5. Hakuuza yoyote. Alibaki na pesa ngapi? Alikuwa na maembe 5. Hakuuza yoyote. Kwa hivyo aliuza 0. Alibaki na maembe ngapi? Alibaki na maembe 5. Alikuwa na maembe 5, hakuuza yoyote. Ni 5 toa 0 ni 5. Hii ni tabia ya yenyewe ya kutoa. Asanteni, leseni imeisha hapo.